Hivi ni msemo gani wa wahenga ambao unaukumbuka watu walikuwa wakitumia kuonya watu, kuelimisha watu au kukataza watu wasifanye baadhi ya vitu au huenda vingekuja kutokea madhara au vyovyote, lakini watu misemo hiyo sasa hivi hawaifuati, hawatumii na hamna chochote ambacho kinatokea. Mfano nitakukumbusha, kuna msemo ulikuwa unasema aliye juu ngoje chini. Watu siku hizi hawakungoji, wanakupandia huko huko juu. Lakini kuna ule msemo mwingine pia unasema mshika mawili moja wa kumponyoka. Siku hizi watu hawashikilii moja tena, watu wanashika saba saba ili mambo yaweze kwenda sawa. Sasa ipi mingine? Mfano ukivunjika guu, na asiyesikia la mkuu huvunjika guu, si ndio? Vipi wewe? Mbona kuna watu wanawasikilizi wanakiuka tu taratibu, wanakiuka mambo mengi na guu alivunjiki. Sasa mwigizaji, mchekeshaji Pili Kitimtim Gladness, bana, kupitia Instagram yake yeye bana aliandika akaposti akasema ya kwamba hebu tuambie wahenga walikutesa kwenye msemo gani? Mi binafsi amficha utupu hazai. Mbona mimi nimeuficha sana na nimezaa. Huyo ni mchekeshaji Gladness aliuliza huko mtandaoni kuhusiana na huo msemo. Sasa nimemuuliza yeye mwenyewe alikuwa anahisi ni nini kwanza. Tukianza na yeye, ni misemo gani ambayo pia anaikumbuka na yote akiangalia ameikiuka, lakini bado vitu vimeweza kufaa vile vile na havijakuwa tofauti. Eti Gladi.
Personal jamani, mimi sielewi wahenga walikuwa wanamaanisha nini, kwa sababu ukiangalia misemo yao ya kihenga ya zamani inatatiza jamani. Jamani, mshika mawili moja umponyoka. Sasa hivi ukishika lazima ushike saba ndo utoboe. Ukishika moja wewe ni mvivu na haufai kabisa kukaa katika hii dunia. Sasa sikuelewa haya, wahenga walikuwa wanatutishia kwenye maisha, eti mwenda pole hajikwai, mwenda pole hajikwai. Makubwa wanataka sasa tufanye mambo taratibu taratibu. Kwa kweli mimi walinitesa. Unaambiwa mficha utupu hazai. Mimi nakumbuka nimeuficha utupu wangu vizuri tu na kuzaa nimezaa. Sasa hapo ndo najiuliza nani alikuwa muongo, mhenga au kulingana na maisha ya sasa hivi yaliyobadilika jamani, ndo yanakuwa yana utofauti kabisa. Mtaka cha uvunguni sharti ainame. Siku hizi watu wanatengeneza vitanda havina uvungu. Sasa inakuwaje kama kitanda hakina uvungu jamani? Mimi nachoka, nachoka jamani. Bandu bandu humaliza gogo la asali. I think mhenga alichokuwa anataka kusema ni kwamba kidogo kidogo kitakufikisha mbali, taratibu taratibu utapata mafanikio. Dunia sasa hivi inaenda resi. Wenzako wako busy wanafanya vitu haraka haraka, wewe uko kwenye bandu bandu humaliza gogo la asali. Yaani kwamba mambo yako uyafanye taratibu taratibu. Samaki mkunje akali akiwa mbichi. Kwani akiwa mkavu havunjiki, haliwi. Mimi wahenga kiukweli, mimi nitapambana nao. Kulingana na wahenga, mimi nahisi wahenga walikuwa ni waoga, au mhenga alikuwa ni msela mmoja aliyokata tamaa na maisha, kwa hiyo akaona awatishe wenzie. Misemo yote ya wahenga huwa naifikiriaga mara mbili mbili na inanitatiza sana jamani. Kama kuna huyu mhenga mmoja amesema sijui mtaka yote kwa pupa, ukosa yote kwa pupa. Sasa hivi utakuta mama anauza kibanda, mama anamkausha damu, mama ana ile sijui nini, mama biashara kibao. Inakuwaje? Mimi nahisi huyu mhenga hajaishi Uswahilini, huyu mhenga hajakaa labda Vingunguti, mhenga huyu hajakaa Mbagala rangi tatu. Maana angekaa kule angeelewa maana hii misemo yake anavyoitoa. Labda mwamba alikuwa anakaa sehemu fulani hivi, yani ambao watu wako pisi, yani kama dunia yake fulani.
Tumemsikia Pili vizuri. Hapa imebidi nimtafute mzee wetu ambaye ni mtaalamu wa misemo, Onni Sigalla. Hebu yeye tuambie wahenga walikuwa na maana gani sisi kutuambia hii misemo, na kwa nini sasa hivi inaonekana haiakisi chochote kwenye maisha ya sasa.
Mimi nadhani maneno ya wahenga ni maneno ya watu wazima, labda wenye busara, ambayo hata leo yeyote anaweza akazungumza neno la busara au msemo wenye busara ukawa msemo wa mhenga. Nadhani ni muda tu ambao tunao, na huenda labda kizazi kipya cha sasa hakina matumizi mazuri na lugha yetu ya Kiswahili. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nadhani inawezekana pia uwanja wa matumizi ya misemo hiyo haupo tena kwa kizazi hiki cha Gen Z. Najua unakokusudia, lakini niseme inawezekana Gen Z si kizazi cha kuwa na subira, kuwa na uvumilivu, kuwa na kupokea maneno yenye hekima kutoka kwenye jamii. Mimi sizungumzii maneno, ninazungumzia misemo.
Kukiuka.
Hata sasa kuna misemo yenye maana kabisa katika jamii. Kwangu mimi ni misemo ya wahenga, ya muhenga yoyote yule, kutegemea na jinsi gani ambavyo msemo huo una nguvu katika jamii, unazingatia maadili na utamaduni wetu, unaonya au unatia hamasa, unaleta jamii katika umoja. Kwangu mimi msemo wa namna hiyo kwangu nitauona una maana. Na hata hiyo misemo ya wahenga unayoizungumza bado mpaka kesho nadhani na nina uhakika kabisa kwamba ina thamani na ina maana katika matumizi yake ambayo tunayaona. Wengi leo wanasema haraka haraka haina baraka, lakini mimi kwangu nadhani inamaanisha hivyo kweli. Kila jambo ufanye kwa utuo, kwa utulivu, huna sababu ya kuwa na haraka. Aliye juu mngoje chini. Hatumaanishi mti, hawakumaanisha mti, hawakumaanisha nyumba kwamba liko ghorofani, hawakuzungumzia mafanikio, walikuwa na maana nyingi. Tunaweza kana mtu akawa na hasira, msubiri atulie, apoe, ndipo uzungumze naye. Nadhani niseme tu kwamba naamini hata lugha zingine zote zinaweza kuwa na akiba ya maneno yenye busara kwa ajili ya faida ya vizazi vijavyo. Lakini tunapozungumzia wahenga pia hatumaanishi umri, tunamaanisha busara. Huenda tukawa na wahenga wengi tu sasa hivi ambao wana maneno mengi ya busara kuwaonya, kuwakanya, hata kuwapa burudani wasikilizaji.